Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Samahat Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Injinia Robert Gabriel, Mheshimiwa Mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Makusanya kutoka mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Hamedi, Mheshimiwa masheikh wa mikoa yote mliohudhuria hapa, ikiwa mkoa wa jirani ndugu yangu Sheikh Hassan bin Kabeke, Sheikh Mlewa kutoka Kilimanjaro, Sheikh Kalokola kutoka Simiyu, ndugu yangu Sheikh Akulukulu kutoka Katavi, pamoja na masheikh wote ambao wamehudhuria wa wilaya, kata na misikiti, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mufti, hadhara hii ni hadhara ya kimkoa ambayo tumeiandaa katika utaratibu ambao tumepangiana wa kawaida kwamba huwa zinafanyika hadhara za kiwilaya kwanza, alafu zikiisha tunaingia katika hadhara ya kimkoa. Leo tuna bahati kubwa katika mkoa wa Geita kupata wewe kama mgeni rasmi katika hafla yetu hii ya kimkoa ambayo leo naamini Waislamu wamehudhuria kwa wingi wakiamini kwamba mgeni rasmi ni kiongozi mtukufu ambaye katika nchi yetu umekuwa ni kiongozi wa mfano wa kuigwa kama viongozi wengine waliotangulia kabla yako wewe. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kukukaribisha wewe katika mkoa wa Geita, ujisikie kwamba una amani na karibu sana katika mkoa mpya lakini wenye nuru ya kidhahabu na wenye nuru ya Uislamu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwakaribisha masheikh wote waliohudhuria, hasa waliotoka mbali kwa ajili ya kuhudhuria hadhara yetu hii. Nimesikia tunao masheikh kutoka Katavi, kutoka Kilimanjaro, kutoka Simiyu, kama haitoshi pia na kutoka mikoa ya Shinyanga na wilaya zake za mbali ambao waliofika. Wote nasema karibuni, mjisikie kuwa mko katika mkoa wa Geita. Lakini pia niwashukuru, niwakaribisha Waislamu wote mliohudhuria kutoka sehemu mbalimbali pande zote za dunia ambao mmehudhuria katika mkoa wetu wa Geita. Tunasema karibuni sana na mjisikie kuwa mko katika mkoa ambao tuna amani na tumetulia. Tunawaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadhara yetu hii aifanyie utulivu na tuweze kumaliza hadhara yetu kwa amani na utulivu. Mheshimiwa Mufti, kwa sababu ya hali ya hewa naiona nayo inapokwenda, lakini tutamwomba Mwenyezi Mungu inshallah, tutamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie sahala katika hii hali itakubadilika, ili angalau ratiba yetu ivutike mpaka ufikie mahala Waislamu na hamu ya kukusikiliza utakayoweza kuyazungumza katika hadhara yetu hii. Kwa hiyo niombe utulivu Waislamu ili tutoe fursa baadaye, baada ya fursa ya Mheshimiwa Mufti atakuja kuzungumza na sisi hapa katika hadhara hii. Kwa hivyo nasema karibuni sana na nawaombea Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kuacha shughuli zenu na mambo yenu kwa ajili ya kuhudhuria katika maulidi kama hii. Mwenyezi Mungu awaburudishe salama katika makazi yenu tutakapokuwa tumemaliza hadhara yetu hii. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Mufti, kwa sababu ya muda nisipoteze hadhara hii, basi niseme tu karibuni kwa ujumla. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.